Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Sophia Mjema amesema chama hicho kiko imara na hakihofii uhuru wa vyama vingine baada ya kuruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara na kunadi sera zao. Mjema ameyasema hayo nilipozungumza naye muda mfupi tu baada ya kukamilisha ziara aliyoifanya katika ofisi za Azam Media, ambapo alitembelea maeneo tofauti na ofisi ikiwamo studio za radio na TV alipojionea uwekezaji wa mitambo ya kisasa ya kurusha matangazo. Lengo la ziara hiyo ni kuendeleza ushirikiano na vyombo vya habari. Katika mahojiano tuliyoyafanya baada ya kuhitimisha ziara yake ya siku moja, kwanza nilitaka kujua ni kwa kiasi gani Chama cha Mapinduzi kimejizatiti kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwakani.
Kwanza asante sana kwa swali hilo. Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuhakikisha kwamba kitaleta viongozi ambao wako makini, viongozi ambao watakidhi haja za Watanzania, viongozi ambao watakaweza kujibu maswali na kero na changamoto za Watanzania. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba tutakapoenda 2024 viongozi hao wote nchi nzima tutahakikisha kwamba tunawapata.
Ni miezi 8 sasa imetimia tangu Rais Samia aachie ama kuruhusu vyama vya siasa kuendelea na shughuli zao za kisiasa majukwaani kokote pale walipo, na vyama vimeitikia wito kweli kweli. Vyama vyote vinafanya hivyo sasa hivi kwa kiasi kikubwa. Hii haijawapa mtetereko kidogo ama kishindo kwamba huenda tumechochea kuni?
Sisi Chama cha Mapinduzi tuko thabiti, hatujawahi kuwa thabiti na hatujawahi kuwa imara kama tulivyo sasa hivi. Mmeona tunaendelea tukizunguka, kuna maswali ya wananchi ambao wanataka kujua, tunakwenda tunawajibu. Na wao wenyewe vyama vingine wanasema na wenyewe sera zao, na hizi sera zote zinaruhusiwa kwa sababu kila mtu anataka kusema anachokisema ili baadaye aweze kushika dola. Sisi ni chama kikongwe, chama kikubwa, tunajua tunachokifanya, tunajua tunachokisema, tunajua tunataka nini.
Nafuatilia kwa karibu mikutano ya Chama cha Mapinduzi ya hadhara, mwenyekiti akizungumza, makamu mwenyekiti na wewe katibu mkuu, mnazunguka nchini kote kufanya mikutano hii ambayo ilianza kitambo kidogo. Hapa katikati pameingia jambo la bandari na mikataba yake na vitu vya namna hii, na huko kwenye mikutano hii sasa tunasikia nguvu kubwa inasukumwa huko. Haiwezekani kwamba mnajitoa nje ya ulingo wa purukushani hizi za siasa za ndani za mambo haya, na sasa kama mmejikuta mmebeba ajenda ambayo haiwaleti kwenye mambo ya harakati za kwenda kwenye uchaguzi pengine na vitu kama hivi.
Kwanza nikukumbushe tu, sisi tunavyozunguka tunakwenda back to back. Na yani tunakwenda tunajibu jambo la bandari, lakini pia tunakwenda kwa lile lengo na mtazamo ambao chama umetaka kufika kule kwenye wananchi. Tumekwenda tukiwa tunaongelea ilani yetu. Tumekuwa tukienda kule kuhakikisha kwamba sera za Chama cha Mapinduzi zinatambulika. Tumekwenda kule tukihakikisha kwamba tunaangalia uhai wa chama chetu, tunasikiliza kero za wananchi na kwenda kuzitatua. Hilo tumekuwa tukilifanya. Lakini sasa ndio limeingia jambo lingine katikati na wananchi wametaka kupata majibu. Kwa hiyo jukumu letu kama Chama cha Mapinduzi ni kuleta majibu kwa wananchi. Na kama mmeona tumekuwa tukizunguka, sisi tunazunguka, lakini katibu mkuu amefanya kazi kubwa sana. Amezunguka karibu mikoa, ameenda mikoa 8, lakini ameenda katika maeneo tofauti ambayo kila mwananchi ameweza kumsikia na kupata elimu ile ya bandari. Kama mnavyojua, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunachokitaka sasa ni kuisukuma serikali iweze kwenda kwa haraka, iweze kuanza sasa hii uendeshaji wa bandari, kwa sababu kumbuke, yani tuko nyuma, tunachelewa, hatuko kama wenzetu walipo. Sisi tulipoanza kusema kwamba tunataka kufanya bandari, kuna wenzetu majirani wao wamesema bandari zao zote zifanye nini, ziende kwenye uwekezaji. Lakini ukumbuke bandari hii ndiyo lango la uchumi. Hapa ndio tunapoenda kufungua uchumi. Tunaenda kufungua uchumi kwenye kilimo, tunaenda kufungua uchumi kwenye ujenzi, tunaenda kufungua uchumi kwenye umwagiliaji. Kila sekta bandari ndio inapoenda kufungua uchumi. Kwa hiyo tunahitaji sana sana kupitia kwenye reli zetu, kupitia kwenye barabara, kupitia kwenye anga, pote huko tunahitaji bandari ili kupeleka na kurudisha mizigo ndani ya nchi.
Azam TV, burudani kwa wote.